Nchi yetu tuna uhuru wa kutosha na watu wote wanaendelea vizuri na maendeleo yanaendelea vizuri, na hatutaki kusikia tena vijana wetu kutoka koo ya koo 12 ya Wakurya wote kwa ujumla wanaleta masuala kuvunja amani kama John Heche anavyotaka kuvunja amani yetu, kitu ambacho ni batili kabisa, na hilo tunalikemea tena kwa ujumla, hatutaki kabisa kulisikia. Na kama atarudia basi vyombo vya serikali viliangalia hilo.
Hicho ambacho amekizungumza ndicho wanataka kufanya. Mimi nataka nikuelezee hii video vizuri uweze kuelewa hawa wazee ambao wanajiita ni wazee wa mila wamelipwa. Hilo nalo niko yani 100% hawa wazee wamelipwa ili wakuje waweze kuzungumza hivyo ambavyo wameweza kuzungumza. Na unasikia wanasema eti kama vile Mheshimiwa John Heche amevunja amani, na akiweza kufanya hivyo wakati mwingine vyombo vya dola vimchukulie sheria. Waliona wamemchukua kiongozi Tundu Lissu wakamweka ndani, na wakaona ni kama wamefaulu, manake ile sauti ya Tundu Lissu imesimwa, haizungumzi vile ilikuwa inazungumza. Sasa hivi kwa sababu wameshasikia tena kuna tetesi za maandamano mengine tarehe 8 mwezi wa 8. Sasa watatafuta mbinu zote kuweza kusima sauti ya John Heche. Lakini mpendwa ambayo unaangalia hii video, nataka tuianalyze mimi na wewe ili niweze kukuonyesha ni wapi ambapo wazee wenyewe wanajistaki na kusema walilipwa ndio wakuje kuzungumza. Kabla tutaendelea, kile ambacho ninakuomba, Watanzania tumepepewa akili kwa muda mrefu. Watu wamefanya mambo na wakatulazimisha sisi pia tufanye vile wanataka, lakini imefika kikomo. Ni wakati ambao kila Mtanzania anafaa kuchanuka akili. Sasa hivi wanataka dhahiri shahiri kumweka Mheshimiwa Heche ndani ama wampoteze kabisa. Ninawaomba kila mtu, na hili ni jambo ambalo ninajua litafanyika tu, hata kama watamchukua wamweke ndani, Watanzania hawatonyamaza. Ndio sauti za Watanzania zitazidi kuwaka zaidi. Hilo ni jambo ambalo nina imani nalo. Ninaomba usikilize huyu anavyozungumza na utaweza kufahamu kweli wamelipwa.
Lingine ambalo tunalo ni ombi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia dhana ya maridhiano ambayo muasisi wake ni yeye mwenyewe. Sisi wazee wa mila kwa 12 za Wakurya Tarime tunakuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikikupendeza, kupitia dhana ya maridhiano umfikirie kijana wetu wa Kitanzania ndugu Tundu Lissu.
Hawa wasee ni wajinga, hawa wasee ni wajinga. Kama kuna watu wajinga katika taifa la Tanzania ni wazee kama hawa. Waswahili wanasema penye wazee hapaharibiki jambo. Lakini sasa kile kitu ambacho ninaona hapa, penye wazee, hiyo methali inafaa kubadilishwa iseme hivi: penye wazee wenye hekima hapaharibiki jambo, lakini penye wazee ambao ni wapumbavu kama hawa wazee wa Tarime, jambo linaharibika wakiwa wanaangalia na macho yao, wala hata hawajui kama jambo limeharibika. Imagine huyu mzee anavyomwambia Samia eti na ikiwezekana kwa maamuzi yako. Unasikia? Ina maana Samia Ndiye ako na maamuzi ya kufanya chochote akuue. Yeye ameamua akuache uwe na uhai, ameamua. Kwani Samia ni Mungu? Samia ni Mungu? Nauliza tu, Samia ni Mungu ama yeye ni miungu ya aina gani ambaye anaambiwa ikikupendeza utuachie kijana yetu, kwa sababu amekuwa gerezani siku mingi, huenda amejifunza. Sasa swali, ukirudi nyuma uangalie wale wasenzi wengine ambao walitokea wakasema John Heche amekula pesa. Nataka nikupatie kodi ambayo ukiiona utajua yule mtu ambaye amelipwa, kwa sababu hawa watu kile kitu ambacho wanataka kufanya ni kujifanya wazuri mbele za Watanzania. Number one, ndio maana wanapozungumza watasema Mheshimiwa Tundu Lissu aachiliwe baada ya kuwa wamekasifu eti Mheshimiwa John Heche amekula pesa, amefanya uongozi mbaya. Halafu baadaye watamwambia Samia ikiwezekana amuonee huruma Tundu Lissu. Na hii imewekwa hapo ili waweze kuzungumza hivyo, ili wewe Mtanzania unapokaa na kuwasikiliza wasee hawa, unaona kweli hawa wasee ni wenye busara, hawa wasee ni wazuri, ama anayezungumza ni mzuri, maana anamtakia Tundu Lissu mazuri. Hakuna kitu ambacho wanamtakia Tundu Lissu ila ni kifo tu, na huo ndio ukweli. Hiki wamekiweka tu hapo kukizungumza ili kukufunga macho wewe ambayo unatazama hiyo video. Nikwambie sasa hivi watakapo mchukua John Heche wamweke ndani pia ndio sasa wataona miujiza yenye hawajaishuhudia tangu wazaliwe. Hilo nataka kukuambia, na ikiwezekana hii video isave. Wakati huo ukifika utakuja kuniambia Amanya ulituambia. Ile wakati watampeleka ndani John Heche, na ukumbuke Tundu Lissu yuko ndani, ndio itakuwa ni mwisho wa Mama Samia, familia yake na chama cha mashetani CCM. Ndio itakuwa ni mwisho, ndio mwisho. Sasa hivi hata ukipita mitaani uulizie tu, unaonaje uongozi wa Mama Samia na serikali yake? Kila mtu atakwambia sitambui uongozi wake, ni uongozi mbaya, na kila mtu atakwambia. Na msidhani Watanzania wamelala tu, wamelalia masikio tu, wanaona. Ila tu ni vile tuseme wengi ni waoga, wengi wamefinywa kiasi ya kuwa hawawezi kamwe wakajielezea, wakazungumza, wakapeana maoni yao, hawawezi. Ndio maana unaona wametulia. Lakini kama nyinyi CCM, chama cha mashetani, mnataka kuanguka, kuanguka kwingine kuzuri, kama mnataka kuvunja amani zaidi, fanya hicho ambacho mnakipanga. Mchukue John Heche na yeye mumweke ndani ama mumpoteze vile mnataka. Kile kitu ambacho hao watu hawajui, kama kiongozi ameshika roho ya wananchi hivi, hakuna kitu unaweza ukafanya. Tulishaona kutoka hapo nyuma Kiongozi aliyekuwa ameshikilia wananchi na wananchi wakampenda, hata ukiwaambia Magufuli amefanya vibaya, watakwambia hapana, enda uangaliwe akili wewe, akili yako ni mbaya. Hivyo hivyo sasa hivi John Heche yuko kwa akili za Watanzania wote. Ukimgusa ni kama umewagusa, na ukimgusa watakugusa wewe. Safe, na utakuja kuniambia.